Hongero News TV, sauti ya Afrika.
Uchaguzi katika utaratibu. Kama ukupita leo, labda manda ingine itapita na wewe unaweza ukapita. Na tunawaomba zaidi na zaidi muwe na upendo.
Kufanya vote ya jeunesse ni juu ya kuleta usalama, alafu usalama unaanza kwenu, njo unapanda kuste, inafika ku polisi, inafika ku FARDC. Alafu hivyo tunaomba muwe na utaratibu na mchague gisi mnataka na amani kwa mtu ambao mnaiwa aseme huyu atatuongoza katika quartier yetu ya Hongero, atakuwa président wetu wa jeunesse.
Possibilité juu ya batoto ya Hongero bakuye na macandidature yabo juu commission aévalue ayue banani. Leo iko siku ya kuchagua ba président yenu. Unanifuata mzuri?
Ndio.
Kama candidat napita hapa, hapana commission ndio anamchagula, nyi ndio mtamvote. Norme yote anadépose tena ku élection ya nyuma. Hapa commission ina retenir candidature, ina recevoir candidature mbili ya batu ya Hongero, candidature moya ya batu ya Hongero ndio ina recevoir. Mnanifuata mzuri?
Ndio.
Ndio commission ana retenir na ilikuwa tu candidat moya, bengine balikuwa kunyumba, balikuwa byabo bila kukuya na candidature yabo, na ingine anakuya naye asubuhi. Déjà commission isa arrêté ma décision mbele ya kukuya hapa, ndio anakuya na candidature. Est-ce que itakuwa validé?
Hapana.
Itakuwa validé? Iyombe muvote hii candidat yenu, bacandidat yenu na esprit ya amani, na esprit ya paix, au nom de la paix. Hii ndio bakubwa yote ya territoire inapenda jeunesse ikwe jeunesse ya inapenda développement, inapenda kutumisha itiabo, hapana jeunesse ya kubomola manyumba, ya kudétruire mabitu. Hii ndio jeunesse tuko ne katala, biko na katala. Mwenye atapita atakuwa président, iyombe akwa na esprit yote fasi moya ya kubaonesha njia mzuri ya kupréparer avenir yabo, avenir ya Congo, avenir ya Kiliba, avenir ya quartier Hongero.
Njama zingine zinafurahi. Fanye exercice moja. Kamata. Kuna biki. Kamata. Angalia bakuye, angalia. Unamwona? Unamwona? Kaka unamwona? Ha? Unamwona? Na wewe unamwona? Ewa, eske wanaonana?
Banaonana.
Kila mtu atie papier juu ya kichwa yake na biki. Kila five. Kila mtu, ha? Kila mtu achore sura ya mwenzake na iko anamwangalia. Mu 2 minutes tuangalia nini watatupatia, si ndio? Eh?
Ndio.
Kila mtu achore tu mwenzake tu, eh? Dans peu de temps là. Unamaliza? Eh, andika Butrose. Na wewe nani? King Rams. Eh, na wewe andika King Rams. Si ndio? Ndio. Tena unamaliza sio kitu na wewe uangalie bila kusema kitu. Kila mtu anaona? Eh? Wewe onesha watu. Mwambie tumie huyu, baoneshe,
Nyereka ya Nyereka ya.
Yeye nani? King Rams. Yeye King Ramsey huyu. Huyu.
Boutros.
Wewe nani?
Boutros.
C'est ça facile. C'est-à-dire quoi? Jina langu Augustin. Tuanzie pale. Hii image enye kaka alipatia mwenzake.
Na njo yeye alipatia mwenzake. Eske kweli kweli njo hapo?
Hapana, haviko hapo.
Eh? Hapana, haye na ukukua sasa kwa wanaangaliana, sasa kwa wanachorana. C'est-à-dire quoi? Vote haiko sentimental. Watu wengine watakwambia tuko na candidature ya mtu mmoja, manake anapita tu, wewe njo baba. Non. Il peut passer tout comme hawezi pita. Ça dépend. Sur 50 tunaenda, ça va aller. L'amitié. Là, il faut jeune akuwe nayo. Jeune mwenye ana esprit ya développement, c'est un cadavre. Ni maiti yenye nachunga tu bamuzie parfum, mais maendeleo. Kuko tofauti ya kudiriger na kusaidia. Amani yenye tadumu na upendo. Sina mengi ya kusema na batakia maélection njema. Lakini jeune iko la façon mbili. Il y a un jeune mental, il y a un jeune physique. Mais dans le critère de la jeunesse, c'est la physique, c'est l'âge qui compte. Papa hapa anaweza kuwa jeune kukushinda na huko mzee kumshinda. Mais quand on prend le point jeunesse, âge, selon la constitution de la loi congolaise,
Jeune. Amunyoni. Siko jeune.
Alikatala.
Hein?
Alikatala.
Niko napenda nipandishe na mie hii muone kama niko jeune. Mbona maivi? Ah, ni uvamizi. Ni uvamizi. Eh? Mais kitu moya yenye iko bakubwa bashasema yote. Tulikuwa tena hapa na administrateur. Tulikuwa tuna réunir ba président presque bote ba ma quartier na tukaongea. Mwa ile rencontre yenye tuliongea bakarecommander ke kukwe ma élection haiko vile. Ya mingi bilisema tukaambia tutaifanya. Sasa tuliulizaka wakasema hata kesho tufanye ma élection. Sijui kesho hii. Hatufanye 2, 3 semaines. Parce que tungali mchoko moya ya nguvu tunatokea Lemera. Tukasema tunaanzia ma élection hapa. Parce que walisema hata kesho. Ma élection inaanzia hapa, Mungu awabariki parce que quartier yenye ilikuwa béni ma élection ni Hongero, Quartier Hongero, haiko vile? Donc mu cité ya Kiliba quartier yenye iko ya kwanza kuma élection ni Hongero. Na tunafanya saa hii tunamaliza, tuko na ingine quartier tutafanya hapo saa magharibi. Niliwaambia niko jeune, mimi nazoeana na ba jeune sana. Na niko ma mouvement ya ba jeune. Malgré niko chef de service, saa yenyewe walinichagula nikasema mlifanya erreur kunichagula. Mngechagula ndio wazee nitakuwa na vurugana na ba jeune mimi na wa maîtriser. Sawa? Niko mu mouvement moya ya mubaya sana, mimi nataka kubadenoncer ya mubaya na ndio na gérer mu dunia yote jeunesse. Eh? Niko scout. Tena mubaya. Jua nini juu? Muba scout niko mu instance ya province. To province haiwezi kuwa nichezea. Niko mu comité yenye mimi na gérer province yote. Tembea na bakubwa. Mkubwa hapa njo anashimamia ma élection yote tafanyika hapa. Vingine ne tuko na hii yetu haiko vipi?
Ndio.
Ni jeunesse. Nilimwambia ingine recommandation ya pili, atufanzie liste hivi. Tunakuwa tunakimbia makazi ya mingi. Mais mie kama vile mwanaume nikianza ujisha makala, si tunaikimbiaka maneno tu hiyo mimi naweza panga. Mais uko entrepreneur, ukiujisha ile moya, ukienda tuko na wakubwa wa mingi hapa, iko na kidogo kidogo yao. Ukienda mulombe mbele nilikuwa na kasaki kamoya wala kipande ya saki, unisaidie na saki ingine moja. Mais problème yetu, entrepreneuriat yetu inaanzaka, mais tunaenda imalizia mu bipande. Maentrée ile ale tunakimbia mu bipande, entrepreneuriat yetu inaisha. Mais kama tuna développer entrepreneuriat yetu, je vous jure, mu niveau national, ku ministère yetu ya mu niveau national, tuko na fonds ya entrepreneuriat.
Eke tukimaliza maélection yote mu entité ya territoire, mu macité mbili na trois chefferies, tunaanza sasa ile identification et nous allons voir. Uvira tushaimaliza na wanaanza financer batu. Uko na possibilité ya kutumikisha $500 banakupatia, $200 banakupatia. Mais tuone kwanza kazi unafanya. Wewe una kazi, tukupatie juu mu nani mkipande. Fasi moja tunikala fasi moja hapa sipendi. Fasi moja tu pale. Ni batu moya tu moya moya tu biko nenda pale. Franga hii tunakupatia wewe juu uentreprendre. Tutende malizia pale. Haiko vile. Na wale wadada yetu wale wa 500 francs, wa 1000 francs. Yote inaisha vile. Donc tukamate esprit ya développement. Tukamate esprit ya amani. Amani surtout la paix.
Kuwaona hapa na washukuru. Wakati msikia invitation ilikuwa cordial, baliita mkaacha vyote venye mlifanya na mkaitika tukuye kuchagula kwa siku ya leo president mwenye atatubeba leo. Kuifanya kwa siku moja ama kwa dakika na tunaifanya na njo mali serikali leo ya Kongo iko na mise sana kuinvestir mu jeunesse. Jeunesse ndio president wa kesho, jeunesse ndio ministre wa kesho. Make effort yote gouvernement iko nafanya iinvestir mu jeunesse kwa masilahi ya mtu, anatumika kwa masilahi ya jeune. Tunafuatana? Make tuko obligé kuchagula mtu mwenye tunaona ke huyu anatumika kwa leo. Kawia sita monopoliser parole, nitaka kusema kwa niaba ya mashirika yote ya kiraia yetu hapa Kiliba, tunawatakia wote nzuri, asante.
Juu ya élection ya Quartier Hongero, tuna retenu candidat moja, yeye ndio alikuwa na madossier yake wakati na tuna vérifier madossier yake na poste tu moja. Donc maposte nyingine ile tupanaona hata candidat moja alikuya kuse présenter ke miko juu ya poste fulani, juu ya poste fulani. Comme candidat retenu, tutalomba na batoto Hongero kama anasimama mnampigia makofi, ndio tutapita ku kipindi ingine. Tuna retenu candidat Maradona Shungura. Kama hiyo naipata mzuri. Mbele tufanye vote, tutatuma kwanza kurudia na wote.
Kwanza ni kuwashukuru juu mlisikia wito mkaitika. Projet yangu kwanza ni kuyua liste ya bajene yote mwingine, assainissement mwingine inaharibika na kuyua vaétranger. Nadhani vaétranger ndio wataanza tupatia vya kufanya Mandunda mawapi, vaétranger ndio biko afa développement, banawapatia quelque chose juu ile arrivée yao ina bénéficier quelque chose mu quartier, inatumana banagagner na développement inaendelea. Mais aussi ni kuyua comité yetu c'est comme si niko mipeke. Ningeomba bajene baniunge mkono juu ya kuendelesha quartier yetu.
Ongezea ya nani ya assainissement na vingine isiko kule. Ni nitamu mwambie parce que on peut unaweza kuwa huko candidat nyingi na ushipite. Tunasikilizana? Ndio. Parce que wakati yeye mnavote 0 0 0 0, tunacompter nombre ya bebiko hapa, kisha tunacompter voix zenye zinampitisha zilikuwa Nous on va déclarer. Candidat unique anakosaka. Usisahau hili. Ça c'est la loi. Inakuwa candidat unique na anakosa yake na 5 mu comité ya contrôle na suivi. Ndio pasha kuwa na msupervise. Vike anakuwa yeye peke. Tutakuyaka tena. Hatutaitaka hata mtu moya wa hawa wote mnawaona hapa. Hakuna mtu tutaitaka. Quartier avec kama tapita tunakia fanya consultation mu quartier pale, tutalombaka majina service itanome, hakutakuwa tena election ingine. Na société civile hakuna wenye tutakonsultaka. Tunasikilizana? Ndio. Tutakuyaka pale des quartiers atakuwa d'avenue, bon, d'avenue itakuwa nguvu. Juma avenue selon les quartiers à 1. Les quartiers na représenté na président wala kama tapita kama hatapita. Tunasikilizana? Munasikilizana? Ndio. Service hii conseil local ya jeunesse inatumika na jeunesse na service wala ministère. Tulisema tena siku tulikuwa hapa na administrateur. Tulikuwa na ba président presque bote walikuwa hapa. Ba cité hapa. Akianza kuwa manipulé na société civile, munatuambia tunamsuspendre. Yeye adépendre haiko groupe ya pression. Aba ndio ba groupe ya pression. Société civile biko na masharti, biko na madokima ya papa njoi yengine anapaswa respecter autorité locale des quartiers, des cités. Kama murespecte, munatuambia, tunamwandikia document, anatoka parce que hana droit ya kutukana des cités, hana droit ya kutukana wala kudharau des quartiers. Papa sukula sikia mmoja mtatuambia nini? Wazee wa jeunesse yeye wanataka watatuambie, watatuambia. Société civile inaweza tuandikia sasa, inamchukia inatuandikia. Hatukuwa tunatenir sana compte, mais tunashuka mu terrain. Ya information. Mnaweza tuandikia, tunasikia. Bora wanaweza tuandikia, société civile inatuandikia, mais il faut si tukui. Mimi nakanyaga kwa na watu hawatayo. Même le président nikia juu ya dossier zake. Juu ya cité, hakuna anaweza mimi niko. Hakuna siku niliambia société civile kama nakuyo. Nilikuwa nakuya naambia capitaine mimi nakuya. Nalomba sécurité tu. Na mimi nalala. Hakuna mkono najua. Ni leo ndio watu wote wanajua kwa tuko tunalala. Mais en vrai dire ile ndio information yote yenye tunataka kuwapatia. Respect ya autorité locale. Respect ya conseil ya sécurité. Conseil ya sécurité iko composé na des quartiers na yeye peke banabiwa kisibi na kwa. Kama kuko conseil ya sécurité élargi, unapaswa kuwa participer ndani. Kama unapita. Unanisikia? Kama anapita, banapaswa kuwa na muinvité conseil ya sécurité élargi na conseil ya sécurité restreinte banaweza kwa kuita. Sawa, si ya urgence. Parce que ba président wote wana participer au conseil. Mais nani anaweza participer? Batu ya société civile. Mais élargi on a participé. On a comprendre. Weye on a représenté l'État. On a représenté le ministère ya jeunesse mu quartier.
Maradona tunaona vakati hapa ili banamukatala iko 4 na ile banamuvote iko 34 v na jina ya comité ya organisation ya élection tunaona ke anapata majorité ye iko élu à 34 voix. Mpigie mkono kwanza.
Ngoya, ngoya, ngoya.
Kashinda akuye mbele hapa. Conseil inaréunir, inaitika dossier yake juu ilikuwa na irrégularité ya dossier moya, anamaliza, ndio conseil banaréunir, banaangalia dossier yake kama anibali kuitika akwe vice président ya quartier Hongero. Unaitika utakuwa vice président ya quartier Hongero?
Unaitika?
Unaitika?
Ndio.
Sema sasa.
Sema na nguvu, unaitika comme vice président ya quartier?
Alors jinsi anaitika, eh? Tunaomba mwenzake kwanza asimame.
Moya anakuwaka chargé administration, moya anakuwaka chargé ya finance, mais ye iko chargé ya administration. Unanifuata mzuri? Ndio. Okay, juu tunataka kumaliza. Munaona président yenu na vice président yenu, mafonction ingine inabakia pale direction, chef ya service ndio atanome batu selon compétence ya fonction ile. Iyombe bajeunes bakazane na we kesho bakupigie mkono. Nanifata mzuri?
Ndio.
Na we banakupigia mkono okwe ata vice, banakunommer ata vice président chargé ya finance, ata secrétaire, ata nani.
Banamuke wakuwa bamingi.
Na banamuke tunapenda hata secrétaire wa mwanamke itakuwa mzuri sana.